Everybody, karibuni tena katika channel yangu ya mapishi. Mimi naitwa Farhat na ukurasa wangu wa mapishi unaitwa Farhat Yummy. So leo nataka nionyeshe jinsi napika kuku wa pilipili manga, yani ni very very simple kupika lakini ni tamu balaa. Kabla tujaanza, nataka niwakumbushe tu kwamba recipe iko tayari kwenye ukurasa wangu. Please feel free kuclick link kwenye description box. Hiyo link itakuchukua moja kwa moja, utapata kuona kila kitu. Alafu kwenye hiyo website utaweza kuclick juu yake kuna Kiswahili au English. Wewe utachagua lugha gani unaitaka kusoma hiyo recipe. So leo unahitaji vitu kama hivi: kuku ambayo amekatwa katwa vipande, alafu amekoshwa vizuri. Alafu inahitaji spices kama hivi: chumvi, pilipili manga nimechanganya nzima nzima na unga, lakini ukihitaji unaweza kutumia tu unga. Majani ambayo imechanganya herbs kwa ajili ya ladha nzuri, garam masala, tangawizi ya unga, kotimir ya unga, tangawizi na vitunguu swaumu ambavyo vimesagwa, alafu kotimir ya majani yake, au ukihitaji unaweza kutumia fresh au frozen. Saizi weka kuku wako kwenye sufuria, alafu weka vitunguu swaumu na tangawizi, weka spices na maji, alafu iache ichemke kama hivyo naona. Weka hiyo coriander, alafu funika, iache ipike. Ukiona baada ya muda katazame, usije ukaunguza, alafu ikoroge vizuri. Hiyo itakusaidia yani spices zote ziingie, zikolee kote pande zote. Ukipika kidogo utaona yani nzito nzito, alafu iweke kwenye sahani. Mimi ya kwangu hii hapo iko tayari. Unaweza kula kuku wako huyu na wali wa kuchemsha au mikate yoyote ambayo unapenda wewe. Yani kuku huyu ni mtamu balaa. I hope utajaribu hii recipe. Yani hii pishi inachukua only few minutes, hauhitaji kutumia nguvu yoyote. Kama unahitaji recipe nzima iko tayari kwenye ukurasa wangu. Please feel free kuclick link kwenye description box. Kama unataka kucatch up na mimi, please feel free kunifollow mimi mtandaoni kote kote, natumia Farhat Yummy. Kama una question yoyote au unataka kuona chakula chochote kwenye hii channel, basi feel free kuandika kwenye comment section. Once nikiona hiyo comment nitakujibu as soon as possible. Please usisahau kushare hii video, inawezekana kwa Facebook, WhatsApp, Twitter, kote tu ni sawa. Asanteni sana kwa kutazama hii video. I hope tunaona tena siku nyingine. Thanks. Bye.